Mimi nataka tu niambie kwanza, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Poa.
Fresh.
Uko vizuri? Hebu niambie game ya leo naionaje finali?
Tuko vizuri. Fainali hii sio fainali ya Yanga babu. Fainali sisi tunacheza na Mamelodi, tunacheza na Zamalek huko. Hii tunakuja tu kuchukua kombe letu tunaondoka. Hamna fainali.
Ni kombe.
Hamna fainali hapa, tunachukua kombe letu.
Bwana Azam aliwasumbua Zanzibar.
Basi. Sema ni kanuni. Azam hawezi kutusumbua sisi. Kipindi kile tulikuwa tunafikiria mechi nyingine ya mbele. Ndio maana tulikuwa tunacheza chini ya kiwango kwa sababu ya kulinda usalama wa wachezaji wetu wasiweze kuvunjika. Azam timu ndogo sana.
Leo pila ambalo linakwenda kuchezwa humu ndani la asilimia ngapi?
Ni 95%. Tuna 5% za sare, sio za kufungwa. 5% za sare. Sisi tunashinda goli 3.
Kabisa.
Tunashinda goli 3.
Mapema kwa dakika 90 au penalti.
Mapema. Ngoja niwahi kwanza nikaangalie Mamedisi wanafagia uwanja kidogo. Si unajua hii ni sherehe, baadaye kuna ndoa. Mamedisi wako uwanjani wanasherehesha kidogo. Ngoja tukawae kuangalia.
Simba.
Ndio Mamedisi, sio Simba, Mamedisi. Yaani wanasafisha uwanja. Ngoja tukaangalia wasafisha uwanja kidogo, wanamalizia malizia kusafisha uwanja ili wenye mwali wetu tuingie kumchukua mwali wetu, maisha mengine yaendelee.
Sasa Costa unampa asilimia ngapi kwa Simba?
Costi ana mpira zaidi ya Simba. Sema Costi tatizo lao wanamuona kama yule kaka yao, lakini kama Costi anacheza mpira wake Simba anakufa goli 2-1.
Kabisa.
Nakwambia kabisa. Ujue Simba bado anajitafuta tafuta, hajajipata. Sema kuna ile tu ya kutokujiamini na maneno mengi, ujue. Sijui nitaongea vibaya. Wanaongea kama waimba taarabu, lakini bado wanajitafuta.
Hawajakaa vizuri.
Bado wanajitafuta. Yaani wale wafikirie mwakani, mwakani ndio wafikirie, sio sasa hivi, sasa hivi bado.
Msimu ujao.
Wewe usiasikia mwalimu anakuambia hamna forward.
Tuwape msimu ujao.
Walikuwa wanaletewa matokeo yao yale kwenye Instagram. Tumeshinda goli 2 kwenye pre-season kule. Tunawaambia hiyo mechi mmeiangalizia wapi, hawatuambii. Sasa angalia juzi hapo. Wamecheza Bonanza wameshinda goli 2. Juzi hapa tumepelekea moto. Sasa hivi wanaanza kutafutana wao hawana mfungaji. Waulize Debora ni nani? Debora ni nani?
Mfungaji yule.
Fred ni nani?
Mfungaji yule.
Sasa kwa nini hawafungi? Kwa nini mwalimu anawaambia watafute mtu? Wale wanyama. Wale wanyama.
Usajili sasa umeshaisha, lakini dirisha la usajili simefungwa.
Nini? Likifungwa watajua, sio kazi yetu, sio kazi yetu. Sisi tumetongoza, tumepata, tumeoa mke wetu mzuri. Wao kama wameenda kuoa mke wa mtu watajua wao.
Kwa asilimia za kiwango cha Aziz Ki pengine zinawatia hofu wana Yanga.
Aziz Ki iko vizuri, ujue Aziz Ki ni kama Messi au Ronaldo. Aziz Ki anapokaa pale, yani lengo letu kumweka Aziz Ki katikati pale juu. Tunataka awe na watu watatu. Wakati wale wamemkaba Aziz Ki watu watatu hapa, wanamwachia Prince Dube pale, nafasi iko peke yake. Dube anapata uwepesi wa kwenda kumaliza kazi. Yani sisi tunataka mawazo ya mabeki wa nchi hii. Wao wanafikiria Dube nani Aziz Ki. Wakati wanafikiria Aziz Ki hapa, kina Dube ndio wanamaliza kazi. Ndio uzuri wa kusajili mchezaji ambaye anaogopwa barani Afrika. Ile ndio faida.
Watu wanasema kwamba wamemtuma Hamisa Mobetto akamlainisha lainisha Aziz Ki amuue kipaji.
Hamisa Mobeto, hizo ni story za watu. Hamisa Mobeto hana hata pa kumwanzia. Yule kwanza ana kipaji. Azizi ana kipaji. Hamisa tu anatafuta tu riski. Si unajua si wenyewe tunatafuta riski.
Njaa.
Na sio njaa. Anatafuta riski. Njaa.
Sasa si ndio njaa ndio imemfanya aende.
Kutafuta riziki sio njaa, ni wajibu wa kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu aweze kutafuta riziki ya kula. Yule anatafuta riziki. Sawa.
Hajatumwa na Simba.
Hajaagizwa na mtu yoyote. Simba taagizwa. Wenyewe wameshindwa kujituma. Wamtume Hamisa. Wanamjua Hamisa? Watamjua Hamisa?
Mwijaku alimweka bondi mke wake kwa Ally Kamwe. Unazungumziaje?
Mwijaku, tatizo la Mwijaku yule mke wake ametafutiwa na familia akapewa. Hajamtafuta kwa akili zake timamu. Ndio maana ana huo uwezo wa kumchukua mke na kumweka rehani.
Hana uchungu.
Sasa sisi kwa kuwa tuna hekima, tukaona yule Mwijaku kufuatilia ndoa yake ni wazazi walimlazimisha kuoa, wakamtolea mahali, wakamwambia Mwijaku, umekuwa watu wanakusema sema wewe mtoto wetu utakuwa si riski, ili tuthibitishwe ni mzima tunakuletea mke, ndo akampa yule. Tumefanya upembuzi yakinifu ndo tukagundua Mwijaku hakuoa kwa mahali ya kwake, ni baba yake alimforce kuchukua pesa na kumuozesha mke, ndio maana yuko razi kusema anamweka mke bondi. Lakini kwa sisi, kwa kuangalia haki za binadamu na haki za kina mama na kuheshimu utaratibu wa nchi yetu, tukaona si hekima kufuata akili zake, tukaona tulinde utu wa yule mama. Lakini kama tungekuwa sio kulinda utu na sheria zetu za nchi yetu zinatuambia tulinde utu wa kina mama, ingekuwa hizo sheria hakuna, yule mwanamke tulikuwa tunamchukua. Lakini sasa tulivyofikia haki za binadamu, haki za utu wa mwanamke, tukaona yule Mwijaku kwanza kashatoka kwenye misingi ya kulinda haki za mama zetu na kutaka kumweka bondi mkewe, ile kama unamnadi ni kitu ambacho si kizuri.
Kwa hiyo tulivyoona vile tukaona sisi kwa hekima zetu tulimalize tu juu kwa juu tumwache. Ila tumempa onyo na wenzie wote waachane na hizo habari. Yule ni mtoto wa kiume, atafute hela au anaweka hela, sio kumweka mtu.
Okay.
Hii nchi haina utumwa wa binadamu. Yaani soko la utumwa wa binadamu lilishatoka toka enzi za mkoloni. Kwa hiyo sasa hivi hatuwatumii binadamu kuwafanya watumwa. Alikosea, kama ana akili timamu aombe radhi kwa mkewe, asirudie tena.
Tena.
Sawa?
Sawa sawa.
Akome. Yaani Mwijaku akome.
Angekuwa
Mwambie KP risasi, KP risasi anakuambia koma.
ukome Mwijaku.
Ukome kuwazalilisha wanawake, akome, atafute hela.
Angekuwa amemweka bondi kwako ungemwacha ungemchukua?
Mimi yani mimi angemweka bondi kwangu kwanza ningemshtaki, ningepeleka mahakamani kwa udhalilishaji wa kina mama, anadhalilisha wanawake.
Kwa sababu amemdhalilisha.
Hana watoto yule, hana dada yake, hana mabinamu zake.
Anao. Anao. Wapo.
Angechukua dada yake ambaye hajaolewa akamweka bondi, sio mkewe. Kwa si Waislamu yule itakiwa adhibiwe viboko 100, kwa sababu sheria ya Kiislamu unaposema kwamba mke wangu likitokea ile alijofanyika mke wangu achukuliwe, ina maana ile ni taraka ya maneno.
Nimemtoa.
Yule si mkewe, inatakiwa afunge ndoa upya.
Ndoa ndio imeshaisha pale.
Ndoa imeisha, inatakiwa afunge ndoa upya. Lakini kwa kuwa ni mke kapewa na yule akusoma dini, ndio maana anakurupuka. Kwa hiyo akome kukurupuka.
Sawa bwana, mimi nakushukuru sana.
Hamna neno.
Kacheki game.
Hamna neno.
Haya poa.
Si cheki game, naenda kucheki mamedisi wanavyosafisha uwanja. Game ipo saa 1 brother. Mbona nikosea heshima? Game ipo saa 1 sasa hivi kuna usafisha uwanja.
Haina noma. Haya haya.
Sawa?
Sawa.
Tuko pamoja.
Haina noma.
Haya haya.